Wanaopenda kusema ni mwaka wa kubarikiwa. Njia ya kubarikiwa ndio hii hapa. Nikawa na tafakari. Sema hapana. Gharama ya kulipa dhambi ni kubwa sana. Wapendwa, tusitende dhambi. Sio kwa sababu ndio yote ile, lakini gharama yake kubwa. Gharama yake kubwa sana. Kuna clip niliwahi tuma zamani, nilikuwa naisikia tena, alafu nikataka tu kurepost tena, kuipost tena, lakini na maandishi. So nikasema mbona niandike nisitengeneze video. Sitengeneze tu video. Sasa ndio hivi maneno yenye nilikuwa nimeandika hapa. Nasema hivi: gharama za kulipia dhambi, hata utu dhambi tunatokaa tudogo kama kudanganya, kudanganyia. Samahani, maanisha nilikuwa namaanisha kusingizia, yani ni kubwa sana. Gharama yake ni kubwa sana. Japo nakaona kadogo, kudanganya tu, kusingizia tu mtu kubwa. Nikasema ni moja ya tu dhambi ambacho hausamehewi na Mungu, bali uliyemuumiza, uliyemdanganya, uliyemsingizia, uliyemkosea. Yaani hausamehewi isipokuwa umeenda hadi kwa mtu huyo kuweka mambo sawa na hata kutubu hadharani. Yaani ni moja ya dhambi ambayo Mungu mwenyewe hujitoa na kukuacha kwenye rehema au msamaha wa mtu huyu uliyemkosea ama uliyemuumiza. Haya, tuendelee. Alafu akisha kusamea huyo mtu uliyemuumiza, uliyemkosea, ndipo Mungu naye anakusamea sasa na kuona sababu ya kufuta jina lako kwenye kitabu cha hukumu. Yaani mtu yule anakusamea ndipo mbingu zina approve huo msamaha. Lakini unapoenda tu kuomba pale silini, umemkosea mtu, tuseme hadharani, alafu unaenda kuomba Mungu msamaha. Mungu anashangaa, wewe, kwani nini umenifanyia? Ni mtu tu wangu tu umemuumiza. Na hata mimi nikikusamea haitafanya utofauti wote, sababu yule mtu bado anaumia. So hapo nakuanga ni wewe umejisamea, haujasamehewa na Mungu wala mtu yule. Na hata kama mtu yule alisema sema kwamba alijiambia tu kwamba nimeachilia huyu mtu. Oh, pole. Yaani kuna utaratibu. Kuna utaratibu wa kusamehewa. Sasa yaani huyo mtu akishakusamea, ndipo automatically na kule Mungu anasema kama amekusamea, mimi ni nani? Mimi kwa nini nani? Nisikusamee? Sasa nakusamea. Anaenda anafuta jina lako kwenye kitabu cha hukumu. Kiufupi ndugu zangu, wacha kutenda dhambi. Dhambi ile yoyote ile, yani gharama ni kubwa sana, hasa kama ilisababisha mtu kuumia. Nilitafakari sana. Tafakari sana. Sema hapana. Kweli dhambi kama dhambi, acha hata hii ya kudanganya ambao sasa ni mtu mwingine umeumiza. Ndio mara mbili yake. Kwa sababu hata zile ambazo unajifanyia wewe mwenyewe, madhara unayoyapata huwa hayatoki.
Mfano umevuta mabangi kule, masigara, umekunywa pombe, zimeenda, zimeharibu chochote ndani ya mwili wako. Unaweza ukaja kuokoka ukitaka Mungu akuponye, akakupokea na moyo wake wote, akakusamea kabisa toka moyoni. Lakini madhara yale yakabaki pale pale kama njia ya wewe kulipia makosa yako. Unakaa wewe unaona hii Mungu aponye. Ah, sio ati aponye. Yeye ameshafanya upande wake wa kukusamea. Ni wewe tu unalipia makosa yako. Kama vile makosa ya kutosoma kama mwanafunzi, usiposoma unafeli. Usipoenda darasani ati mwaka mzima alafu mwezi mzima eti mwaka. Mwezi mzima alafu kusoma, unaenda darasani unategemea nini? Kufeli. Wakati wa mtihani utafeli. Yaani umetoka tu nyumbani hivyo, kusoma chochote, ukaenda darasani, unaenda kufanya mtihani utafeli. Utafeli vizuri tu. Hata kama uliomba mwalimu nisamee, nilikuwa hivi na hivi na hivi, ndio maana sikuja shuleni, hata kurevise sikufanya, homework sikufanya. Mwalimu atakusamea hata asipokuchapa, anakusamea tu vizuri. Lakini kule kukusamea hakutasababisha upite mtihani. Maana nikasema hapana, gharama ya kulipa dhambi yoyote ile ni kubwa kweli, hasa ukimuumiza mtu. Tukiangalia watu kwa Biblia ambao walilipia dhambi zao, nasema hapana, Mungu, heri nisitende chochote, sitende dhambi yoyote kabisa. Tunaangalia Zakayo, yule aliyekuwa amepanda mti kumsubiri Yesu kwa sababu mfupi. Yesu alipokuja kwake akagundua kweli mimi ni mwovu, nimekosa sana, nina dhambi sana. Ile ilimfanya awaze sana. Na ilimfanya atafakari sana alivyowaumiza watu. Kwa sababu nadhani ni mtasema kwa mfano huu, kama vile watu wanalalamika kuhusiana na baadhi ya uongozi. Huu ni mmoja ya watu ambao kabisa aliona kweli na akaamua kutubu. Yaani alikuwa ni mtoza ushuru. Wale watu ambao wanaenda hawana huruma yoyote kabisa. Anakuja kukusanya pesa, uwe unayo ama huna, uwe ni maskini au tajiri, haimuhusu. Na wengine hata anakuja anachukua zaidi ya uwezo wako. Zaidi ya uwezo wako na haimuhusu. Utalala njaa akichukua hiyo kidogo uko nayo, shauri yako. In fact anaweza kajiongeza kuchukua hata zaidi ya hapo. Zaidi ya ile iliyosemwa. Yaani ndio watu waliokuwa hata kwenye Biblia alikuwa hivyo. Yaani ni kama tuseme uko kwenye kijiji kinaitwa Isyesye. Tanzania walioko Mbeya wanaijua hiyo Isyesye. Sasa kuna barabara labda inahitaji kurekebishwa. Halafu wanakijiji mmekaa chini mkasema hapana, tunahitaji kila mtu aweke hapa 20,000 20,000, tuchange 20,000 20,000 kila familia. Na wakakubaliana vizuri. Sasa pale wanapoenda kukusanya, ukute huyu mtu anaenda anakuta familia ni maskini, hata 5,000 hawezi wakakuwa nayo. Lakini kisa eti ilikubaliwa kule. Ndiyo, ni kweli kabisa ilikubaliwa. Na kama mtu ako nayo akakataa kutoa, na ni kwa manufaa, yani ni jambo jema kabisa, ni kwa manufaa yao wenyewe, hapo ni kosa. Lakini huyu mtu hana.
Sasa unaenda pale, unamnyang'anya kila kitu alicho nacho, mpaka masufuria. Hapo wewe ndio unakuwa umekosea. Sasa yeye alipogundua hivyo, Zakayo alipogundua hivyo, akasema hapana, kweli nimekosa. Akaangalia ni namna gani naweza nikarekebisha. Akaona nirudishe. Na alichogundua ni moja, ama alichoangalia ni kwamba wale aliokuwa anaenda anawafanyia uovu huo, anawanyanyasa na kuwanyang'anya pesa, kuwaongezea pesa ya kuchukua, labda yeye alikuwa na uto tu 30,000, unaenda kwa yeye nyumba wameongea kule 20,000, wewe unakuja unasema wamesema 30,000, na hizo peke yake ndio alikuwa nazo. Anakupa, lakini moyoni panauma. Huyo maskini ambaye sasa ndio hakuwa na chochote, umechukua mpaka vya kwake vingine, anaumia. Hata asipokulaani, yale machozi anayomwanga ni laana tosha. Yale machozi yanakulaani. Alipogundua akaona namna ya kurekebisha, namna ya kupata baraka, namna ya wanaopenda kusema ni mwaka wa kubarikiwa. Njia ya kubarikiwa ndio hii hapa. We! Ya kubarikiwa ni nayo ina kanuni eti. Unaweza kuta baraka yako iko katika kutubu tu. Sasa nagundua hapana, njia mimi ni kuenda kupata baraka zao kwa kuleta furaha badala ya yale machozi. Ndipo akarudisha pesa aliyokuwa, akatoa pesa aliyokuwa amechukua, amenyang'anya watu. Unaangalia pia Paulo. Paulo alishiriki katika uuaji na kifo cha Stefano. Yeye sasa ya kwake ilikuwa zaidi, kwa sababu alilipia maisha yake yote na alilipia mara mbili ya. Yaani alikatisha maisha ya yule Stefano, aliyakatisha katikati. Kuna kazi Mungu alikuwa amemweka aifanye. Akashiriki katika kukata maisha yale na kuharibu kazi ile, kukata kazi ile katikati, kusudi lile katikati. Yeye ndiye aliishia kubeba ile kusudi tena mara mbili ya Stefano mpaka kufa kwake. Yaani alitabikia, alilipa gharama mpaka siku yake ya mwisho, mpaka anapumua ya mwisho, mpaka kile kifo ilikuwa namna ya kulipa gharama. Aliteseka sana wakati anapeleka injili, but yote alikuwa analipa gharama. Na anakumbuka anasema, nilifanya mateso mengi kwa watu kama hawa, na mimi natakiwa kuyabeba maisha yake yote. Ndivyo ilivyo sasa kulipa gharama hizi. Mungu ameweka utaratibu hivyo. Kusamehewa dhambi sio unasamehewa tu na Mungu hivi hivi tu. Nimekosa, Mungu nisamehe. Sio movie. Si movie. We? Hapana, nitafakari nikasema hapana. Unaangalia Daudi, Daudi mpaka anakufa alikuwa anaona kila kitu kinafanyika, niko nalipa gharama. Asema ni kwa sababu ya kile, hili ni kwa sababu ya kile, hili ni kwa sababu ya kile. Kwa nini? Hawezi, aliona, aliua mtu, alipoteza maisha ya mtu na yeye hawezi akayarudisha, yaani hayatawahi rudi, hawezi kumfufua kama alivyokatisha maisha yake. Hivyo hivyo na yeye ndio alibeba mzigo huo, alibeba gharama hiyo mpaka mwisho. Kilichokuwa kinafanyikia chochote alikuwa anaona Nastahili kwa sababu ya kile nilichokifanya ni kikubwa. Ilimfanya Hana alinyenyekea we, kasema hapana. Kama niliweza kufanya vile, hapana. Kweli nastahili lolote. Na kiufupi nachorudia tena kusema, usitende dhambi yoyote ile, hasa inayomuumiza mtu, hasa ya kumuumiza mtu, ikiwemo hiyo kumdanganyia mtu. Yenye kudanganya imetokana tu na clip yangu niliyokuwa na tafakari na nitairepost tena, ambayo nilikuwa nasema kudanganya tu inaweza kufanya ikaweza kutenganisha na Mungu. So nilikuwa na tafakari tena nilipoendeleza kutazama ile, sema hapana, kweli gharama ni kubwa. Gharama ya kukosea, gharama ya kumuumiza mtu, gharama ya uovu wowote, kwa kujua, kwa kutojua, kwa kuona ni zito, kwa kutoona ni zito, kwa vyovyote vile, gharama ni kubwa. Gharama ni kubwa. So heri usitende dhambi. Heri usitende dhambi kabisa. Yaani unaona mfano hiyo, mfano wa Zakayo ni kama katika maisha ya sasa hivi. Umeenda kwa mtu, wewe ulikuwa unakuwa wewe ni jambazi mfano. Umeenda au umeshiriki katika kitu ambacho kilipelekea mtu fulani kuuawa, alafu ameacha watoto. Gharama inakuwa kuwalea watoto hao kama kwamba baba yao alikuwa hai. Yale yote ambayo baba yake au mama yake angefanya akiwa hai ndio ungefanya. Unawalea, unawapeleka shuleni, unawalisha, unawavisha na wasiteseke. Kama umeenda ukachoma shamba ya mtu, kumlisha maisha yako yote sio inaweza ikawa ndio gharama. Wewe kwako unaona, nimeenda, nimeomba msamaha, nimepeleka 20,000, umemaliza. Mungu anakuangalia anashindwa huyu mtu. We. Kumbe haujamaliza deni. Kiufupi wapendwa, hapana. Gharama ni kubwa. Tusijiweke kwenye nafasi ya kuja kulipa magharama kule mbele. Unapofanya lolote, jiulize, je, niko tayari kulipia gharama hii? Je, niko tayari kulipia gharama hii? Gharama ya kosa hili niko tayari, ikija kule mbele ikawa ni kosa nahitaji kutubu, niko tayari kulipia gharama hii? Ukiona uko tayari, wachana nayo. Wachana nayo. Lakini kama uko tayari sawa. Lakini bado narudia, tuachane na dhambi kabisa. Gharama yake ni kubwa sana. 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 Na tukiangalia Sauli, mfalme Sauli, kabla ya Daudi aliyekuwa mfalme, yeye alikosea kosea. Naona tu Mungu kamsamea. Gharama alilipia mpaka na vizazi vyake na familia yake na watoto wake. Vitu zingine hapana. Gharama ni kubwa. Tuachane navyo tu. Tuachane navyo. Basi niwatakie siku njema na Mungu azidi kutusaidia sana kuishi maisha safi, ili tusije tukawa na gharama kubwa za kulipa maisha yetu yote. Amen, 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 amen. Mungu abariki sana. Amen.